J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Clinton Epmark, tunaona mabao matatu bwana kwa sifuri, ushindi mzuri kabisa kwa Young Africans.
Kabisa kabisa, Babu Ali.
Nini ambacho umekiona ndani ya dakika 90 tukiona leo washambuliaji Joseph Gede, Kennedy Musonda wakitia mabao wote wakiwa wanatokea sub, lakini pia Stephane Aziz Ki akiendelea kuwaadhibu hawa Tabora United.
Yes, Babu Ali, dakika 90 zimekuwa bora kabisa kwa kiasi kikubwa katika michezo mitatu ambayo tayari ishakwisha kuchezeka ya hatua ya robo fainali ya kombe la CRDB Bank Federation Cup 2024 zimekuwa bora zaidi, lakini mechi ya Young Africans ni bora kweli kweli kwa sababu ndio mechi ambayo imetoa idadi kubwa sana ya mabao, lakini pia ndio mechi ambayo tulikwenda kuweza kushuhudia kandanda safi kabisa imeenda kucheza katika uwanja wa Azam Complex Chamazi.
Ndio. Ndio.
Scoreboard dakika 90, Young Africans 3, Tabora United 0. Tabora wamekipata kile ambacho walistahili kupata. Tena wamejitahidi kuweza kupunguza idadi ya mabao kwa kiasi kikubwa sana kwa namna ambavyo game plan yao kupitia kwa mwalimu Masud Juma, namna ambavyo alikuwa na mpango mkakati kwamba muda mwingi zaidi timu itakapokuwa haina mpira ikae katika eneo lake, kuwa na wachezaji wengi zaidi kwenye eneo la ulinzi, na timu ambapo itakapokuwa ishakwisha kupata mpira waangalie namna gani ambavyo watakuwa quick kuanzisha mashambulizi, kuweza kutengeneza build up ya haraka zaidi, hususan kutumia counter attack na kuona namna gani ambavyo namba inaongezeka, shape ya ulinzi inapungua kutoka kwenye idadi kubwa ya wachezaji inakwenda kuongezeka idadi kubwa kwenye kushambulia. Ndio kitu ambacho Tabora United leo walivyokuwa wanacheza game approach yao, lakini wamekutana na Young Africans ambayo Babu Ali imeweza kuwazidi quality kwa kiasi kikubwa tu, mbali na quality ya timu, lakini pia quality ya mchezaji mmoja mmoja ndio imepelekea Young Africans kuonekana kuwa bora zaidi, kuwa the best kwa kiasi kikubwa zaidi. Kwa namna ambavyo walikuwa wanacheza Young Africans, tazama bao la kwanza dakika 35 kupitia kwa Stephane Aziz Ki, pasi ya usaidizi kutoka kwa Kibwana Shomari. Tazama namna ambavyo Stephane Aziz Ki anatafuta space. Yaani kwenye michezo ya hivi karibuni Stephane Aziz Ki ameshakwisha kuweza kugundua kitu. Anatafuta space ndogo zaidi ya yeye kuweza kupiga shuti au kuweza kufinya na kuweza kupiga shuti. Ndio kitu ambacho kimeweza kwenda kutokea leo.
Amekuwa katili.
Kwenye kipindi cha kwanza Tabora United walikuwa compact sana kwenye eneo lao la ulinzi, na ndio maana Young Africans kila ambavyo walikuwa wanajaribu kutengeneza movement za mabao ilikuwa wanakuwa wazuri zaidi walinzi kuweza kuokoa, lakini tazama space ambayo ameipata Stephane Aziz Ki akaweza kushuti mpira ukamgonga beki ukapoteza direction na mlinda mlango time yake imeenda tofauti kabisa John Noble, na Young Africans wanapata bao la uongozi ambalo limewapa confidence kubwa kuelekea katika kipindi cha pili. Kipindi cha pili tunaona mwalimu ameweza kufanya substitution kama ambavyo nilizungumza kwenye uchambuzi kipindi cha mapumziko. Young Africans inakwenda kuweza kufanya substitution hususan katika eneo la Mudathiri.
Ndio.
Haya ndio kitu ambacho kimeenda kufanyika, pamoja na Stephane Aziz Ki pia aliweza kutoka, lakini unaona kabla ya Stephane Aziz Ki kuweza kutoka, bao ambalo amefunga Kennedy Musonda dakika ya 66 Babu Ali ya mchezo. Unatazama namna ambavyo Young Africans walikuwa wanalisakama zaidi lango la Tabora United na imepelekea Tabora kuweza kuacha wachezaji wengi zaidi, namba kuwa kubwa Young Africans kwenye eneo lao la ulinzi, na ndio maana ikapelekea akapata chance mchezaji Joseph Gede akaweza kushuti kutumia mguu wa kushoto na mpira bahati mbaya mlinda mlango alikuwa maridadi zaidi akafanya save ya makini kabisa, lakini second ball walinzi wakaweza kuzembea ikamkuta Kennedy Musonda ambaye anaandikia Young Africans bao la pili. Lakini bao la tatu pia unaona mchezaji Joseph Gede Joe Magoli ameweza kuonekana shujaa zaidi kwa namna ambavyo Movement ya bao ilitafutwa kupitia kwa Peodoh Pacome, akapiga mpira mrefu zaidi ambao walinzi wakaweza kuzembea.
Ndio.
Joseph Gede akaweza kupata na kuweza kuadhibu Tabora United. Kwa hiyo katika mchezo wa leo Babu Ali, mbali tu na Max Nzengeli kuwa man of the match kwa namna ambavyo ameweza kupambana kwa energy kubwa zaidi, ndiye mchezaji ambaye alikuwa hatari zaidi kwa upande wa Tabora United kwa dakika 90. Lakini pia kwa upande wa Joseph Gede ameweza kufanikiwa kuweza kufunga bao lake la 8 ndani ya Young Africans katika mashindano tofauti tofauti. Mabao 4 ligi kuu ya NBC, lakini pia mabao 3 kombe la FA, bao 1 ni ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ligi ya mabingwa. Consistency hiyo.
Kabisa Babu Ali. Lakini Joseph Gede anaendelea kuweza kuwauliza maswali magumu sana wachambuzi ambao walikuwa wanambeza awali, kwa sababu kwenye michezo ya hivi karibuni ameonekana kwamba anashinda back to back.
Ndio.
Ameshinda dhidi ya Simba Sports Club ligi kuu, akapumzika na JKT Tanzania, akaja akafunga dhidi ya Coastal Union.
Ndio. Cheza na JKT tunakumbuka iligonga mwamba, almanusura ilikuwa goli ile.
Kabisa Babu Ali, tumeona na Coastal Union, lakini pia tumeweza kushuhudia hii leo akaweza pia kuweza kufunga bao. Kwa hiyo ukitazama kwenye michezo minne ambayo Young Africans imecheza hivi karibuni, Joseph Gede ameweza kufanikiwa Babu Ali kuweza kufunga mabao 3 na assist 1.
Ndio.
Assist ambayo ya leo ya bao la Kennedy Musonda, yeye ndo alipiga shoot, second ball ikamkuta Kennedy Musonda akaweza kupiga bao. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba katika mchezo wa leo bao 1 assist 1, kiwango bora kabisa, na Young Africans wanaendelea kuweza kumfaidi Joseph Gede. Amekuja katika dirisha dogo la usajili, lakini impact yake hivi sasa imeonekana kuwa bora zaidi kwenye squad ya Young Africans. Lakini hii ni wake up call kwa Clement Mzize. Tumeona mara kadhaa Mwalimu Miguel Gamondi anampatia nafasi ya kuweza kuanza kwenye kikosi cha Young Africans, lakini bado namba haziongei kwa Clement Mzize katika michezo ya hivi karibuni. Kwa hiyo kuna kitu ambacho Mzize anatakiwa aweze kuimprove kwa kiasi kikubwa zaidi, hususan namna gani ambavyo atakuwa clinical zaidi kwenye lango, kwa sababu Joseph Gede si mchezaji ambaye ana mambo mengi zaidi, japo ana ufundi mguuni na ana utulivu mkubwa zaidi, lakini pia anajua ni namna gani ambavyo anapiga mipira yake, timing na inalenga lango kwa kiasi kikubwa sana.
Anajua pa kupiga. Na wapi kipa hawezi kwenda hapo.
Na kwenye michezo ya hivi karibuni Joseph Gede mashuti yake mengi zaidi yamekuwa on target, yani ana uhakika wa mashuti mengi zaidi kwenda on target na kuliko off target. Kwa hiyo ni moja kati ya silaha Joseph Gede ni kuweza kulilenga lango. Hata leo bao ambalo ameweza kufunga, unaona kabisa kwamba advantage yake ni kuweza kulitazama lango, mlinda mlango kakaa eneo gani na yeye apeleke mali katika eneo gani. Lakini uzuri zaidi wa Joseph Gede anatumia yote miguu miwili Babu Ali, mguu wa kushoto, mguu wa kulia. Tumeona bao ambalo amefunga Kennedy Musonda, namna ambavyo alipiga shuti, alitumia mguu wa kushoto na unaona kabisa mpira ulijaa mguuni na mlinda mlango akaupangua ukamtoka, ya Kennedy Musonda akaenda kumalizia. Kwa hiyo Young Africans Babu Ali hivi sasa tunaweza kusema kwamba Young Africans haizuiliki, Young Africans haishikiki namna ambavyo inacheza. Ni ngumu zaidi kuona Young Africans unakwenda kuweza kuizuia, na kitu ambacho nakiona hivi sasa timu nyingi zaidi zinahofia sana kukutana na Young Africans.
Ya moto sana sasa hivi.
Hazitamani kuweza kuona kwamba wanapangiwa na Young Africans afu uwanja uwe wa Azam Complex Chamazi.
Na uwanja unaruhusu mazingira mazuri kucheza mpira.
Kwenye Kabisa kwenye msimu huu Young Africans katika uwanja wa Azam Complex Chamazi wamekuwa moto kweli kweli Babu Ali, na ndio maana mpaka kwenye ligi kuu ya NBC wana rekodi ya unbeaten ya michezo 13 wakiwa nyumbani ambao hawakuweza kufungwa, hawakuweza kupoteza. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hata kwenye michuano hii ya CRDB Bank Federation Cup 2024 wameonekana kuwa bora zaidi wakicheza katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, na ndio michezo ambayo imetoa idadi nyingi zaidi ya mabao.
Ndio.
Tumeshuhudia katika mchezo wa mwisho kucheza hawakuweza kucheza katika uwanja wa Azam Complex. Mchezo wao wa mwisho ndipo ambapo walipata ushindi wa mabao 5 dhidi ya Polisi Tanzania, na ndio mechi ambayo Joseph Gede aliweza kufanikiwa kuweza kufunga mabao mawili peke yake, pasi zikitoka kwa Augustine Okrah. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Young Africans wakicheza katika uwanja wa Azam Complex Chamazi wanakuwa moto moto kweli kweli. Kwa hiyo inahitaji nguvu ya ziada kwa wapinzani kuona namna gani ambavyo anakwenda kuweza kupunguza idadi ya mabao, kwa sababu hususani Young Africans wanapocheza katika kipindi cha pili, Babu Ali, huwaga wanakuwa moto zaidi. Tumeshuhudia kwenye mashindano tofauti tofauti, Young Africans kipindi cha pili ndio inapata mabao mengi zaidi kuliko kipindi cha kwanza.
Na kwa moto zaidi.
Watu wengi huenda labda wanajiuliza kwa nini hivi? Huenda wengine wakawa na fikra tofauti tofauti, kwa sababu gani Young Africans wanapata matokeo mazuri, yani mabao mengi zaidi kipindi cha pili. Lakini siri ya mafanikio ya Young Africans ya kupata ushindi kipindi cha pili ni namna ambavyo wana fitness kubwa zaidi kwa wachezaji. Unatazama namna ambavyo wanalinda energy yao, yani kwenye team management, namna ambavyo wanajaribu kwenda kulinda energy yao kama ambavyo walivyoanza kwenye kipindi cha kwanza, na kipindi cha pili energy yao inaongezeka kuwa kubwa zaidi namna ambavyo wanapambana, kwa sababu ndo wanajua ndo kipindi cha lala salama. Lakini hii energy haiji hivi hivi Babu Ali, inatokea katika benchi la ufundi. Kocha wa fitness, physical fitness ndio anafanya kazi kubwa zaidi kwa Young Africans kuwa na level kubwa sana na energy kubwa sana akiweza kutumia kiwanjani. Young Africans ambayo inaanza kipindi cha kwanza, dakika ya kwanza tu ndio Young Africans ambayo inakwenda kumaliza dakika 90. Mechi zake nyingi zaidi. Shuhudia hata hii leo Young Africans, mwamuzi anamaliza mpira, Young Africans iko kwenye movement ya kwenda kuweza kuitafuta bao la 4 kabisa, bado ina energy, bado inatafuta kuweza kupata mabao mengi zaidi.
Bado ina energy.
Kwa hiyo unaona kabisa kitu gani ambacho kinawapa jeuri Young Africans, yani washakwisha kupata mabao matatu lakini bado wanapambana kuweza kupata bao la 4. Ni fitness ambayo wanaipata Babu Ali.
Vipi walau kwa uchache, Pedro Pacome Zouzoua leo anapewa nafasi dakika chache sana katika mchezo wa leo kucheza pale Azam Complex. Mashabiki wa Yanga walifurahi sana baada ya kumuona akiwa leo anaingia. Anatoka Stephane Aziz Ki, anaingia Pedro Pacome Zouzoua ambaye muda mrefu sana hajashuhudia kucheza. Performance yake leo umeionaje?
Yes, Babu Ali, kati ya kitu kimoja kizuri kwa upande wa Young Africans kufanya usajili bora zaidi msimu huu kwa nyakati tofauti tofauti. Na kitu ambacho kingine Babu Ali cha kuongezea, watu wengi pia ili wanajiuliza hususani mashabiki wa soka, kwa nini Young Africans wachezaji wakitoka majeruhi wakirejea bado bora wao wanakuwa ni ule ule? Ndio kitu ambacho nimetoka kuzungumza dakika chache zilizopita kwamba wana benchi la ufundi bora zaidi kuweza kudevelop performance ya mchezaji. Watu wengi walikuwa wanaulizia Pacome kwa nini katika michezo hivi katikati ya kuweza kutumika, lakini sababu kubwa ambayo ilikuwa inatolewa ni kwamba ametoka majeruhi. Mwalimu Miguel Gamondi alikuwa anahitaji aweze kufikia level ya fitness ambayo wanatamani waweze kuwa nayo kama ambavyo ilivyozoeleka. Ndio kitu ambacho kimeonekana. Kipindi cha pili Pacome anaingia, ni mchezaji ambaye anacheza kama yuko katika uwanja wa mazoezi, namna ambavyo anajaribu kuweza kudribble, namna ambavyo anajaribu kuweza kupiga penetration pass, namna ambavyo anajaribu kuweza kuwadaa walinzi wa timu pinzani, ndio kitu ambacho alikuwa anakifanya hii leo. Tayari mechi ilishakwisha, walisha kupata bao la uongozi, kwa ndio maana huenda akarelax zaidi kuweza kucheza kama kiungo mshambuliaji. Lakini pia impact yake imeonekana katika bao la tatu, ni mchezaji ambaye ametoa assist bao la Joseph Gede. Unaona ni namna ambavyo yeye alijaribu kuweza kupiga pass chonganishi kwenda kwa Joseph Gede, mlinzi akaweza kuzubaa, Joseph Gede akapata nafasi akaweza kupiga bao. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni mchezaji ambaye ameingia kwenye kipindi cha pili, lakini pia ni mchezaji ambaye tayari ametoa assist kwa timu yake. Ni mchezaji ambaye pia ana mchango mkubwa zaidi wa kuona namna gani ambavyo timu ikashambulie, lakini pia ni mchezaji ambaye ana mchango mkubwa pia kwenye kurudi kuweza kuzuia. Kwa upande wa Pacome amecheza kwa dakika ambazo amecheza, ameonyesha kiwango bora zaidi, na imani kadri ya siku ambayo inazidi kwenda na anavyokwenda kupata game time, na imani kwamba kiwango kitaongezeka zaidi, lakini Pacome bado ni yule yule Babu Ali ambaye tumemzoea
Tunaisubiri nusu fainali.
kabisa.
Nusu fainali ambayo itakuwa ni nzuri sana. Mimi ningependa kuiona kama vile ambavyo labda kuna baadhi ya mashabiki au wadau wakubwa wa Young Africans fainali Azam FC versus Young Africans kwa mara nyingine tena.
Yes, Babu Ali.
Sababu Young Africans wao wana kisasi bado na Azam FC. Ali Kamwe ashazungumza hiyo na kisasi, lakini pia Azam wanasema Mnataka tena njooni. Vitu kama hivyo. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.